BMG pamoja daima.
Lakini kiufupi tu ni kwamba kuanza kuweka msingi huu wa meli ni kiashirio cha kuanza sasa kutengeneza lile umbo la meli ama kuliunda lile umbo la meli. Shughuli zote ambazo zilikuwa zikifanyika hapa zimefanyika kwa maana ya kuunganisha vyuma vile ambavyo sasa hizi blocks zitabeba lile umbo zima la meli, na baada ya muda fulani hapana shaka tutaanza kuona sasa lile umbo zima la meli, na hata wale watakaoweza kupita pembeni pia wataweza kuona huko.
Kukamilika kwa msingi huu wa meli kutawezesha ujenzi wa meli kwenda kwa kasi kuliko kasi ya awali. Yaani wakati wa maandalizi wa vipande vya msingi wa meli, hizo blocks mnazoziona sasa, hizo blocks zilizotengenezwa zitaanza kupangwa, kwa hiyo spidi itakuwa kubwa sana. Ninaamini kabisa kwamba itakapofika mwezi Disemba, tutakapokuwa tunapita barabara kubwa kule, tutakuwa tunaona hiyo ghorofa ya meli. Hiyo ndio spidi ambayo itaonekana baada ya hapa. Aidha, msingi huu wa meli ambao utakuwa kwenye vipande una kina cha mita 3.75 ambacho hufikiwa wakati meli imebeba mzigo wote. Kutokana na usanifu bora wa meli hii, kampuni yetu ina mpango wa kuweka kumbukumbu za mradi mzima wa ujenzi kwenye maktaba zake kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kampuni inayofanya kazi ya ujenzi huu ni kampuni inaitwa Gas Entec ikishirikiana na Kangnam Corporation, zote za Korea Kusini, lakini pia ikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania, na gharama za mradi mzima ni dola za Kimarekani milioni 39 ambazo ukiweka kwenye shilingi ni bilioni 90. Hadi sasa mradi huu umefikia asilimia 68 kwa ujumla wake, yaani design, kukata vyuma, steel cutting na kufanya fabrication hii ambayo mnaona imetengeneza mablock. Na tayari, ndugu mgeni rasmi, serikali imeshalipa bilioni 59.8 ambayo sawa na asilimia 68 ya gharama zote za mradi.
Ujenzi huu wa miundombinu ya kimkakati ya kiuchumi ni dhamira mojawapo, ni hatua mojawapo nyeti sana ya kufikia kwenye lengo hilo. Kwa hiyo sisi kama waratibu wa maeneo mengine tutaendelea tu kuwatia moyo wataalamu wanaosimamia Marine Services, wizara, na tuwapongeze sana wizara Marine Services kwa kazi hizi kubwa zinazofanyika na wataalamu wengine. Sisi tuwahakikishie mkoani hapa tutaendelea kuhakikisha kwamba panakuwa salama zaidi ili kazi zifanyike kwa utulivu na uweledi unaotakiwa. Lakini ndugu zetu kutoka Korea, leo ni mwaka mzima tokea wamefika Tanzania kwa mara ya kwanza. Tunawashukuru, ni watu watulivu, watu wastaarabu, lakini kubwa ni lile la kujenga uwezo wa watu wetu. Hilo limekuwa kubwa sana, kwa sababu sasa tutakuwa na wataalamu wengi wa Kitanzania hapa nchini wenye uwezo mkubwa katika maeneo haya ya sayansi kubwa hizi za kileo. Kwa sisi kama mkoa tunawapongeza wote na tunaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kumuunga mkono rais wetu na kumwombea kwa sababu ya maono yake makubwa haya.
Sisi tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutenga pesa kwa hii miradi, huu ukiwa mmoja katika miradi mikubwa minne ambayo imekuwa ikitekelezwa hapa Mwanza. Maamuzi ya serikali ya awamu ya tano naamini yatakuwa ya manufaa sana kwa wakazi wanaozunguka ziwa hili, Ziwa Victoria. Vilevile mngeweza kutenga pesa, msilete hizo pesa, inawezekana mkandarasi angesha shusha nyundo na spana na kadhalika, lakini pia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi imekuwa mkifacilitate kila certificate ikiwa raised, basi malipo yanafanyika, na ndiyo maana tunaona huu mradi umetekelezwa bila kusimama, na tuna matumaini makubwa sana kwamba wakandarasi wataweza kumaliza mradi huu kwa wakati uliopangwa.
Na tunashukuru na kuwapongeza wote. Miwili tayari mnaiona ikifanya kazi, na huo watatu wa Cherezo Leo ndio mnashuhudia sasa, na chenyewe kinaanza kazi yake, kwani kitawekewa kipande cha meli na ujenzi utaanza. Hilo tunalishukuru sana. Lakini vile vile itakuwa mchoyo wa fadhila nisipotamka au kusema kwamba mji wa Mwanza umefaidika sana na miradi hii. Kama wataalamu walivyotueleza hapa, imefanyika kazi kubwa sana ya kuwafundisha vijana wetu ambao ndio wamefanya ufundi wote hapa. Ikumbukwe kwamba wakandarasi hawa ambao wanajenga hii meli wanaubia na Suma JKT ambayo ni taasisi ya hapa kwetu nyumbani. Kwa hiyo ujuzi uliopatikana katika ujenzi na usanifu wa meli hii tutakuwa nao na utatumika katika ujenzi wa meli nyingine. Ninachoweza kuwaasa ni kwamba kazi hii tuendelee kuifanya kwa weledi, tushirikiane makundi yote kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana. Changamoto za hapa na pale zikitokea tuzitatue kama ambavyo tumekuwa tukizitatua.
BMG, pamoja daima.